Naitwa Wilhad Kitali, ni diwani wa kata ya Uru Kusini, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi inayojulikana kama Uru Development Foundation. Ni siku muhimu sana duniani kwani ni siku ya usafi wa mazingira duniani. Na katika kuadhimisha siku hii ya leo, basi tumeungana pamoja na kampuni ya kahawa Kilimanjaro Plantation na taasisi nyingine nyingi kuhakikisha kwamba tunafanya usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Kama mnavyoona nyuma hapa, leo tumekusanya zaidi ya tani 3 za takataka. Inaonyesha ni jinsi gani bado elimu ya mazingira kwa watu wetu iko chini na watu wanaendelea kutupa taka ngumu sehemu mbalimbali. Rai yetu kwa wananchi ni kuwaomba sasa wahakikishe kwamba wanaendelea kufanya usafi wa mazingira kila siku, kwani usafi ni shughuli ya kila siku. Lakini pia zile taka ambazo zinaweza kuchomeka basi wazichome, na zile taka ngumu basi ziwe na sehemu yake za kuweza kuwekwa, ili basi tuhakikishe zoezi zima la usafi wa mazingira tunalifanya watu wote kwa ujumla na tunalifanya kila siku.
Mimi naitwa Peter Tungu, ni afisa usafi wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika halmashauri yetu hii ya Moshi. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii, tupo katika zoezi hili la kampeni ya usafi wa mazingira kwa maana ya kusimamia na kuhakikisha sisi wenyewe kama unavyoona tunafanya kwa ushirikiano na wananchi, ambavyo unaona tunazunguka mitaa kwa mitaa, na hili zoezi ni endelevu kwa mujibu na historia ya usafi wa mazingira eneo hili. Tunaendelea kuhakikisha mtaa kwa mtaa, kuhakikisha maeneo yote yanafanyiwa usafi na yanakuwa nadhifu kwa ajili ya usalama wa mazingira yetu na afya kwa ujumla. Kwa ujumla wake wananchi wanajitokeza, na kama ulivyoona kushirikiana na waheshimiwa hapa wamehamasisha vizuri, wananchi wamejitokeza na tumeendelea kufanya usafi huu endelevu katika maeneo yetu kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa safi na salama ili kuepusha changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza ambazo tunaweza kuona katika maeneo yetu ambayo ni nadhifu na ni sehemu pekee ya kujivunia na vivutio kwenye maeneo yetu katika utalii. Kwa hivyo tunahitaji maeneo yetu yawe safi na salama, lakini kuhakikisha basi huu utamaduni unajengeka kama ambavyo wananchi wetu wanajitokeza kuhakikisha mji wetu unakuwa safi na salama.
Mimi naitwa Olga Shuma, ni mkuu wa kitengo cha sheria na rasilimali watu wa kampuni ya Kilimanjaro Plantation Limited ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, na tuko katika eneo la Kibosho, na tunalima kahawa. Kwa siku ya leo ya tarehe 17 mwezi wa 9 2022 tunasherekea na tunajumuika na wadau wengine waliotuzunguka katika eneo hili la Uru na Kibosho kuweza kusherekea hafla hii na siku hii. Na kwa Kilimanjaro Plantation sisi tunathamini zaidi ubora na uhalisi. Kwa hiyo siku ya leo tuna heshima kubwa sana kuweza kuandaa tukio hili la siku ya usafi duniani katika eneo linalotuzunguka tukiwa tumeshirikiana na wadau kama KEP na shule za Sungu na Mawela na TANAPA na pia Uru Development Project, na tuna wadau wengi sana ambao tumeshirikiana nao. Kwa hiyo siku ya leo kwa ujumla KPL inajivunia kushiriki na nyinyi wote na kwenye juhudi zetu za kuweza kuongeza tija na maendeleo endelevu kwa jamii yetu yote.